Halo? Nimejificha chini ya mti. Niko hapa kwa mti, lakini siwezi kukuambia niko wapi. Ndio nikuambia sitaki kuhesabiwa, sitaki. Nilikuwa nafikiri wananihesabu halafu ndio wanipatie mikate, soda na vitu zingine. Mi sihesabiwi. Nilisikia mwenye hatahesabiwa atapanda ndege apelekwe Amerika na Uganda mali pesa ni mingi. Sasa unajua sasa nimebidi sasa nijifiche kwa miti ndio akikuja kunipata express to Uganda ama niende hapa mali wanaita sijui Amerika. Ya. Sasa wakinipata mimi nitafurahia juu mimi sikuhesabiwa. Nilisikia jirani anaulizwa uko na bibi wangapi? Kasikia akisema sita. Kaulizwa sijui kama amewahi panda ndege. Si akasema amewahi panda ndege. Sasa mimi sijawahi panda ndege, nataka nipande kwa mara ya kwanza. Nilisikia serikali inasema ati wenye watahesabiwa watachukuliwa hatua kubwa sana, hatua sorry, na tutapelekwa Uganda na Amerika. Ya, niko chini ya miti najificha. Wakinipata tu watanipeleka. Ya. Nikuulize. Wewe umehesabiwa wewe? Eh. Mhm. Alafu sasa nikuulize. Waliuliza uko na ubwa ngapi? Juu wewe unafunga upo tu. Nyinyi kwenyu tu mko na maubwa mingi. Unajua hata wewe ni fara tena. Ati oho, mama yako aliuza ng'ombe anunue, auze, aliuza ng'ombe alipie school fees ng'ombe ingine. Umesikia kitu kama hiyo? Hiyo ng'ombe nayo inaenda kulala kwa darasa. Hey, kitu kaa hiyo. So mimi si mjinga, mimi nataka kwenda Uganda, nipandishwe gari ya moshi ama ndege, ni ndege, nipelekwe huko. Yeah. Nasikia kuna pesa mingi. Museveni atatusevera, atatuitikia itabidi. Sawa wewe wacha story mingi, nimejificha kwa mti. Mwende mripoti, museme niko hapa. Sitaki kuhesabiwa na sihesabiwi. Unaniuliza niko na bibi nimetoa wapi? Ii.